Kuna msemo unaosema kwamba we all solely complain of the shortness of time and yet have much more than we know what to do with. Our lives are either spent in doing nothing at all, or in doing nothing to the purpose, or in doing nothing that we ought to do. We are always complaining that our days are few and acting as though there would be no end of them. Ili uweze kuyavaa mafanikio, unatakiwa kuitoa miiba mitano ifuatayo. Mwiba wa kwanza ni afya mbovu. Afya mbovu na mbaya ni changamoto kubwa ya kufikia mafanikio, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufikia mafanikio bila kuwa na afya nzuri na imara. Sababu nyingi zinazopelekea afya mbovu zipo ndani ya uwezo wetu na tunaweza kujizuia. Vitu vifuatavyo tunatakiwa tuvitawale ili tuepuke afya mbovu. Cha kwanza ni ulaji mbovu wa vyakula ambavyo havina faida za afya. Tabia za kufikiri hasi ambazo huzidi kutupatia mchango wa kuwa na afya mbovu. Tabia za kupenda sana kufanya uasherati na kutumia sana maumbile yetu kwa ajili ya mambo ya starehe. Kutokuwa watu wanaofanya mazoezi. Kuvuta hewa ambayo sio safi kwa kiwango kikubwa kinachangia uharibifu wa afya zetu. Hivyo ili tuweze kuyavaa mafanikio, tunatakiwa tuutoe muiba huu wa afya mbovu. Lloyd Jones alisema, watu ambao wanathubutu kufanya kitu na kushindwa ni bora zaidi kuliko ambao hawajajaribu chochote lakini wakashinda. Hivyo tujibidishe kuutoa mwiba huu wa afya mbovu ili tuweze kuwa imara na wenye nguvu za kuyatafuta mafanikio. Mwiba wa pili ni kwamba malezi mabaya tokea utotoni. Kadri mtu anavyokuzwa na kulelewa tokea utotoni kuna mchango mkubwa katika kufikia mafanikio. Malezi mazuri ni kitu cha msingi sana katika kupata jamii nzuri. Watu wenye maadili, watu wema, watu wenye utaalamu mbalimbali, jamii yenye amani na watu wenye mafanikio. Hivyo tujibidishe kutokomeza mwiba huu wa malezi mabaya ili tuweze kufikia mafanikio. Mahatma Gandhi alisema, furaha ya kweli ni pale unapojitambua kifikra, kimawasiliano na kutenda kwa usahihi. Hivyo tujibidishe kujenga tabia mpya zenye kuleta matokeo makubwa ya mafanikio. Jambo la tatu au mwiba wa tatu ni tabia ya kugailisha mambo. Tabia ya kugailisha mambo ni mojawapo ya sababu inayowafanya wengi wasifanikiwe. Kugailisha mambo huondoa nafasi ya mtu ya kutaka kufanikiwa. Tabia ya kugailisha mambo hufifisha fursa za mafanikio ya mtu. Wapo wengi wanaofeli kwa kasumba ya kusema bado nasubiria muda mwafaka ufike ili waanze kufanya na kutekeleza mipango yao ya kimafanikio. Hivyo tunatakiwa tuifute kasumba hiyo vichwani mwetu na vile vile tusisubiri hadi muda mwafaka ufike, kwa sababu huo muda kamwe hautoupata. Anzia hapo ulipo, ongeza juhudi, tumia mbinu na silaha ulizonazo na endelea kupambana katika safari ya mafanikio yako. Ishinde tabia ya kugailisha na uanze kuyavaa mafanikio yako. Oprah Winfrey alisema, siri kubwa katika maisha ni kwamba hakuna siri kubwa katika maisha. Lengo lolote ulilonalo unaweza kulikamilisha kama una utashi wa kufanyia kazi lengo hilo. Hivyo jibidishe kuiondoa tabia ya kugailisha mambo ili ufungue mlango wa kuyafikia mafanikio yako. Kuna msemo unaosema kwamba the greatest blessings of mankind are within us and within our reach. A wise man is content with his lot whatever it may be. Mwiba wa nne ni ambao unatufanya tusiweze kupata mafanikio ni kukosa subira. Wengi wetu ni mafundi wazuri wa kuanza jambo, lakini wengi wetu ni mafundi wabaya katika kumalizia jambo tuliloanzisha. Wengi wetu ni good starters lakini ni poor finishers. Wengi wetu ni good starters lakini ni poor finishers.
Watu wengi wanakata tamaa mara tu wanapopata kufeli na kupitia maanguko kwa mara ya kwanza. Subira inalipa, subira huleta mafanikio. Robert Schuller alisema, matatizo si alama ya kusimama ila ni maelekezo. Hivyo tuongeze juhudi na daima matokeo tutayapata. Wachaga wana methali inayosema, chako ni chako hata kikiwa tope. Maana ya methali hii ni kuwa ni bora uweze kujitegemea hata kama hali ya maisha yako haifikii kiwango cha watu wengine. Ukiona aibu kujitegemea kwa sababu wengine wana hali nzuri au tofauti zaidi na yako, basi utakuwa mtumwa wa watu wengine. Afadhali ushike au uzingatie lile uliwezalo kufuatana na hali yako, kwani chochote ambacho ni chako utaweza kujivunia, lakini huwezi kujivunia cha mwenzako. Methali hii hutumika kwa kuwaonya watu wanaoacha mali zao wakikimbilia za wengine hata wakawa watumwa wa wengine. Methali hii hutumika kwa kuwaonya watu wanaoacha mali zao wakikimbilia za wengine hata kama wakawa watumwa wa wengine. Kadhalika methali hii hutumika kwa kuwaelekeza watu wajitegemee zaidi. Hivyo jiamini katika jitihada unazozifanya na kuwa na subira katika yale ambayo unayategemea. Mwiba wa tano ambao tunatakiwa tuuondoe ili tuweze kufikia mafanikio ni muonekano hasi. Hakuna matumaini ya kupata mafanikio ikiwa watu wanakubagua na kukukataa kwa sababu ya kuwa na muonekano hasi. Mafanikio yanapatikana kupitia nguvu ulionayo ya kuwashawishi watu. Mafanikio yanapatikana kupitia nguvu ulionayo ya kuwashawishi watu. Na ushawishi huu utawezekana ikiwa una ushirikiano mzuri na watu. Hivyo tujibidishe kuwa na uhusiano mzuri na watu ili tuweze kushirikiana nao vyema katika safari ya mafanikio. Muonekano hasi ni sumu inayofifisha ubora wa uwezo wetu. Na kushukuru wewe ambao umekuwa nami tokea mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Naomba subscribe, like, share na comment ili uendelee kupata ujuzi na maarifa. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.